Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, siku ya leo Januari 10 mwaka 2020 kuna tukio ambalo litaonekana na ni nadra sana kuonekana. Itakapofika majira ya saa 2 na dakika 7 za usiku, macho yako yaelekeze kwenye anga, na tukio hilo linategemewa kudumu kwa muda wa saa kama 4 hivi. So kuanzia saa 2 dakika 7 mpaka saa 6 na dakika 17 za usiku litaonekana tukio la ajabu hivi la kupatwa kwa mwezi. Kama hujawahi kushuhudia tukio hilo, itakapofika majira ya saa 2 dakika 7 za usiku wa leo, macho yako yaelekeze angani. Ebane, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetangaza tukio la kupatwa kwa mwezi kwa zaidi ya saa 4 kuanzia saa 2 dakika 7 za usiku hadi saa 6 na dakika 17 za usiku. Taarifa hiyo ya kupatwa kwa mwezi imetolewa siku ya jana Januari 9 mwaka 2020 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania na meneja utabiri wa kituo kikuu cha utabiri Samuel Mbuya, ambaye ameongeza kuwa tukio hilo ni nadra sana kutokea kwa muda mrefu, hivyo amewataka watu wote kushuhudia sayansi hiyo ya anga. Amesema kuwa tukio hilo litaonekana katika sehemu kubwa kwenye nchi ambazo muda huo utakuwa usiku, hasa hasa bara la Ulaya, Asia, Australia pamoja na Afrika. So watu ambao mko kwenye mabara hayo mjiandae kuona kupatwa kwa mwezi Ulaya, Asia, Australia pamoja na Afrika, ambako tukio huonekana wakati dunia, mwezi na jua vikikutana kwenye mstari mmoja mnyofu. Na kutokana na hali hiyo, kupatwa kwa mwezi kwa maeneo yaliyo mengi huonekana kwa watu wengi kama kupungua kwa mng'aro wa mwezi. Nitanukuu sasa maneno ya Mbuya: mwezi huanza kupungua mng'ao wake na kuwa giza kabisa kwenye uso wa dunia kwa muda, kisha kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Hakuna athari kubwa zinazoweza kutokea, ingawa kuna uwezekano wa kuongezeka kwa kina cha maji baharini kwa sababu ya mvutano kati ya maji na mwezi kwenye bahari. Amesema maneno hayo Mbuya. Aidha, mtabiri huyo amewashauri wanafunzi wa masomo ya science kufuatilia tukio hilo la kidunia na kujifunza zaidi kuhusu sayansi ya anga. Maneno hayo ameyasema mtabiri Mbuya. Inategemewa kuonekana kupatwa kwa mwezi leo hii Januari 10 mwaka 2020 kuanzia majira hayo ya saa 2 dakika 7 za usiku mpaka saa 6 na dakika 17 za usiku. Sasa unajua kuna wengine huenda walikuwa wanakimbia kimbia shule, hawajui hata maana ya kupatwa kwa mwezi, kupatwa kwa jua, si kupatwa kwa nini. Jamani, kizungu kupatwa kwa mwezi wanaita ni lunar eclipse, sio? Na kupatwa kwa jua nadhani wanaita solar eclipse. Kama sijasahau, kwa sababu nilisoma la 4A sijui la 6C sijui la ngapi, lakini ndio inaitwa hivyo. Kama ulikuwa ufahamu, naomba nikujuze tu kwamba kupatwa kwa mwezi always huwa kunasababishwa na dunia kuwa katikati au kuwa katikati ya mwezi pamoja na jua. So ule mwanga ambao unatoka kwenye jua unashindwa kufika kwenye mwezi, na kutokana na kivuli kinachotengenezwa kwenye dunia pale katikati. Kwanza kabisa, ili tukio litokee, inatakiwa hivi vitu vitatu vyote viwe kwenye mstari mnyofu, yani dunia, mwezi pamoja na jua viwe kwenye mstari mnyofu. Jua halafu dunia halafu mwezi. So mwezi unashindwa kupata ule mwanga ambao unatoka kwenye jua kutokana na dunia kukaa katikati. So mng'aro wa mwezi unapungua. Huko ndo tunaita kupatwa kwa mwezi. Lakini kupatwa kwa jua, dunia huwa inakuwa katika hali kidogo ambayo ni ya kushangaza. Baadhi ya watu wanaweza kudhani dunia ndo imeisha, cause mwezi ndo huwa unakaa katikati, kwa hiyo mwanga kutoka kwenye jua unakuwa haufiki kwenye dunia. Huko ndo kupatwa kwa jua. Ebana, so kupatwa kwa mwezi kunatarajiwa kuonekana usiku wa leo tarehe 10 ya mwezi Januari mwaka 2020 itakapofika majira ya saa 2 dakika 7 mpaka saa 6 na dakika 17 za usiku. Tegemea kuona kupatwa kwa mwezi. Unahitaji kuona au unahitaji kuona? It's up to you. Ebana, jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3, Simba yangu je kabisa nisiozee. Usisahau tu unaweza kutufollow kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia, natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Unaweza kudownload application yetu ya Middlesimba, right now inapatikana Play Store. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Ingia Play Store, search Middlesimba, download application then upate kila ambacho unastahili ukipata. Bye bye till the next time.
This is a long road
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.